Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia afya, kwa kunijalia elimu walau chache sana miongoni mwa waja wake aliowapa elimu. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kunilazimisha niweze kuwafikishieni kwa hichi ambacho nachokijua ama nilichojaliwa. Ndugu zangu, nawaomba sana, katika tunapokuwa tunasoma haya masomo tayari tunaingia roho nyingine katika maisha. Kwa sababu gani? Sisi tunahangaika kujifundisha masuala ya tiba, tunahangaika kujifundisha masuala ya elimu. 80% watu wengi wanakuwa viburi. Yaani yeye akishajua hata rasimu yake moja, mtu akishajua jinsi gani dua hii ukifanya hivi inatokea hivi, mpaka inafika wakati mtu anajisahau. Mtu anakuambia mimi na tarasimu yangu kiboko hiyo, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwingine anakuambia bwana, jambo hili nikilifanya mimi halina mpinzani, niwekee pesa zangu hapa. No. Allah subhanahu wa ta'ala ndo yeye, idha arada shay'a ayakula lahu kun fayakun. Allah peke yake ndipo anapotaka jambo lake liwe linakuwa. Sisi wanadamu, sisi viumbe sote tunahitajika tumtawakalie Mwenyezi Mungu. Ndio maana kwamba innal mu'minina idha dhukira Allah warijat qulubuhum wa idha tulat alayhi ayatuhu zadat imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa ya watu ambao wanampokesha Mwenyezi Mungu, ikitajwa aya za Mwenyezi Mungu walau bismillah, tayari moyo wake unarudi, unanyenyekea. Na anaposomewa aya ya Mwenyezi Mungu, yani anapokumbushwa acha hivi, anaacha, lakini maisha yake yote hanamtegemea Mwenyezi Mungu. Wangapi leo wakishajua kwamba hii elimu, anakwambia mpaka elimu yangu usifanye hichi, mimi nitakufanyia hivi, mimi nitakufanyia hivi. Wengine imefika wakati mpaka ukimuona ana jambo unamuogopa. Kuna watu hadi wanaogopa katika dunia, yaani wameshajifanya miungu watu. Kwa nini? Wana dua zao, wana maneno yao, wakiyatamka Mwenyezi Mungu anawajibu. Imekuwa mtihani. Hebu jiulize, vuta picha, mitume mbalimbali wameitwa wandawazimu, mitume wametokanwa, mitume wamepigwa kama Muhammad, wamevunjwa hadi meno. Wewe na mimi maisha yetu haya ya leo, ushajua Al-Badri ukisoma hivi mtu anakuwa chizi, mwenye kusoma hiki atabadilika, atakuwa vile, utafanya nini? Kumbe kila unapozidi siri ya elimu, kila unapokuwa unasamehe, alafu unajua nini ufanye, Allah anakubariki. Ndio maana watu wanaambiwa usiwasomeshe watu pasina kuwa na elimu ya tauhidi. Hawajui kwamba leo unaweza mimi nikakufundisha sura fulani, ukisoma mara fulani unaweza ukapata jambo fulani. Sasa wewe unakuwa kupiga watu, Allah atakuingiza motoni. Lazima atakuchoma. Kwa sababu wewe unachokifanya ni kuufanya ubabe wako. Hujui kwamba Mwenyezi Mungu amekupa mtihani. Kuwa na elimu ni mtihani, kukosa elimu ni mtihani. Lakini isifike wakati mpaka unaanza unamsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe wote una elimu ama wewe ni mtaalamu. Tuacheni hayo mambo. Leo ndugu zangu, nitaanza kukufundisheni ama nitakupeni baadhi ya dawa na miujiza yake. So sawa. Kwa mfano tukichukua dawa ambayo inaitwa Mjafari. Dawa hii mwenye kuchukua nusu. So sawa, ukienda kumwambia au robo kwa ule upimo wake, ambavyo usikoswe vijiko 60, kisha ukachukua asali nusu chupa, yani nusu lita. Mgonjwa mwenye matatizo yoyote katika mfumo wake wa uzazi hapewe dawa hiyo anywe, yani achemshwe maji kidogo nani huko, yani maji akishachemka achukue glasi moja, ichukuliwe kijiko kidogo cha mjafari utiwe mule, iweke na asali kijiko vijiko vitatu, kisha ukoroge yale maji, mpe anywe asubuhi, mpe anywe jioni, hatumie kwa muda wa siku 30, yani hezi mpaka hezi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hata kama huyo mtu mirija yake, ovari yake ilichafuka, aliharibikiwa na madawa ya mahospitali, ataweza kushika ujauzito kwa njia ya ajabu sana. Lakini vile vile mwenye kuchukua dawa inaitwa karafumaiti. Karafumaiti unaweza ukasema ni kama paracetamol kwenye dawa, inaingia kwenye dawa yeyote. Ukichukua dawa yako ya kuvunja uchawi ukiweka karafumaiti inakuwa ngumu nzuri zaidi. Ukichukua dawa yako ya kwa ajili ya kutibu basi ni nzuri zaidi. Ukichukua dawa yako ya kufukuza mapepo ukiweka karafumaiti, yani yenyewe inakwenda kudirect ama kusaidia kuendesha dawa yako iweze kuwa Kufanya kazi kwa haraka. Sasa na mtu ambaye unaambia ukunywa maji, ukichukua dawa kunywa na maji, ili mradi ile dawa iweze kuingia kwenye mishipa, iweze kuingia katika maeneo tofauti tofauti, ili mambo yaende. Ndio maana ukienda kwa mganga duka lolote la dawa la kisuna, kila siku ya Mungu lazima karafuu maiti iuzwe. Kwa nini? Watu wataalamu wa kujua kununua dawa lazima waichukue, lazima waichukue. Kwa hiyo dawa nyingine inaitwa halititi. Halititi ndugu yangu ni dawa ambayo yenyewe inapendwa na majini, lakini yenyewe inaua majini. Ni dawa ambayo inatibu ugonjwa wa aina yoyote katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana ukiona na waganga wengine, ukiambia mimi naumwa kichwa, anakugia tu alititi katia kwenye maji kanywe. Lakini vile vile ukiwa unamtengenezea mtu dawa ya kombe la aina lolote lile kwa ajili ya kutibu uchawi, kwa ajili ya kumtibu mwili wake na maradhi tofauti tofauti, mwekea alititi, kwa sababu alititi peke yake ni kinga kwenye ili wachawi wasiweze kuigusa dawa yako, lakini vile vile alititi inakwenda kusaidia dawa yako iende. Kumbuka huko nyuma una dawa inaitwa karafuu maiti. Sawa sawa, ukiweka karafuu maiti inafanya dawa zako ziende zikatibika kwa haraka, lakini alititi ni tiba ya ugonjwa wa aina yoyote katika mwili. Kwa hiyo unatakiwa hapo unataka kufundishwa uweze kujiongeza. Lakini kwa mfano ukachukua labda mtu ambaye anayejua kusoma Ayatul Kursi, ukaiandika labda mara tatu, ukasomea Ayatul Kursi yenyewe mara 21, kisha ukatia halititi kwa pale, tayari wewe unao uwezo wa kutibu ugonjwa wote wa kichawi kwenye mwili wa mgonjwa. Ndugu zangu, hizi ni dawa ambazo nakuelekeza, natoa zile ambazo zinaweza kunaniu. Kwa mfano mtu ambaye baba mwenye kuhitaji labda nguvu za kiume, achukue mizizi ya rufyambo, aing'oe mingi, aitengeneze vizuri, kisha aiweke juani kidogo iweze kunyauka. Alafu awe anatafuna ile mizizi yake, achukue na kidonge cha kungumanga kimoja, awe anatafunia pamoja, kisha anywe maji. Lakini yale maji yakitia na alititi inakuwa nzuri zaidi. Atakuwa na nguvu za ajabu, atakuwa na uwezo wa ajabu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anakwenda kutibika mambo mengi. Lakini ninachowaomba ndugu zangu, sisi tunaisoma haya mambo, tuwe na elimu ambayo ya kuweza kujisaidia. Na usitegemee kazi yako ya utaalamu tu kwenye maisha ndio ikusaidie, utakuwa mwanga tu. Kwa sababu wewe mtaalamu, Mwenyezi Mungu amekujalia, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hebu tawanyikeni kwenye ardhi, tutafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kuna kilimo kwenye ardhi, kuna biashara mbalimbali, kuna hiki kuna kile. Lakini mambo ya tiba yamewekwa kwa ajili ya kashful maradhi, kufungua tu maradhi ili wewe ukaweze kuwafanyia mambo yako mengine. Kwa hiyo hata na wewe inawezekana leo mtu amekuja katika kilinge chako, amekuja nyumbani kwako, shehe naomba nifanyie, au ndugu yangu naomba nifanyie tiba hivi na hivi. Kipindi wewe umezidiwa, basi kile kiliziki chako kiweke kashambani kwako, ili mradi nawe ikifika kuna kipindi fulani mambo yako yaende. Lakini unakuta mtaalamu akikaa asubuhi kama mkunywa kahawa kanywa kahawa, anasubiria mtu taratibu kumwandikia tu 200,000 sijui na nini, unakwenda unafanya sadaka, unafanya biashara. Mwisho wa siku jambo halijatimia, kumbe wewe ulifanya dua yako na hasira, njaa imekukolea ndani kwako, unaanza kujiuliza mbona hebu toa 100,000 hapo bila pesa kufanyia, hali ya kuwa wewe unahisi kama ni nini sio au kitu gani. Nachowatakia ama nachowaomba ndugu zangu, tukae katika mstari, tujue tunawasaidia watu. Kama hivi sasa hivi nakufundisha elimu bure kabisa, ulipi chochote. Bando wenyewe unatia 1000 tu au kisenti, wengine wanatumia hadi wifi kusoma wenyewe, wengine wanachukua simu za jirani, wengine wanachukua hivi. Tunajua matatizo kila mtu anapitia kwenye simu yake, lakini sasa acha ubabe. Kwa sababu hicho unachokijua wewe kama wenzako wangekificha, wewe usingekijua. Kwa mtu mwingine leo anachukua tarasimu anaandika labda kwenye grupu, anaandika juu pale jina lake. Hiyo tarasimu unajua ilitokea wapi? Sasa kwa nini isingekuwa wewe jini aliyetoa au akayu malaika aliyefundisha? Kwa hiyo mwenyewe ungekuwa huko mbali zaidi. Kwa hiyo nisiwachoshe ndugu zangu, tujitahidi kwenda katika darasa letu, ili darasa ambalo tutakuwa tunafundishana elimu mbalimbali za Qur'ani, za mitishamba, dua mbalimbali, lakini na kufunguliana baadhi ya mambo ili mradi na wewe mwenyewe uweze kujiongeza, ujisaidie kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kwende kuwa mazuri sana. Unaweza ukanipata kwa namba zangu za simu 0655955594. Lakini kwa wale ambao wenye maradhi mbalimbali, dawa hizi nitakuja kuelekeza dawa mbalimbali, lakini nikwambie pata na vitabu vyangu kwa ajili ya kwenda kujifanyia mambo yako mengi zaidi. Mimi Mwalimu Libuka, na hivi vitabu unaweza kuvipata kwa 150,000, vitabu 8 kama ofa. Kitabu kimoja kinauzwa 20,000, mwingine 30,000, kimoja tu na inaanza nao ndio kinauzwa 12,000. Na sasa hivi kuna kitabu kingine kinaitwa Hazina Nzito. Hii dua, kuna Safina Nzito na Hazina Nzito. Kuna dua mbalimbali na silaha za wanachuoni mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vile vinatumika karibu kila siku katika masuala yetu ya tiba. Hichi kitabu ndio nimekikusanya kwa staili hiyo. Kwa hiyo wewe ambao unataka kusoma vitu vingi, unataka kujua, basi hichi kitabu chako kinaweza kwenda kukusaidia zaidi. Lakini unaweza kujiunga katika group langu la WhatsApp insha Allah taala, ukatuma tunaniunga kuna namba zangu za simu hizo ambazo unaziona mara kwa mara, lakini vile vile unaweza ukatumiwa hivi vitabu vyako kwa njia ya PDF insha Allah taala, Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.